Hello, bana, mambo vipi Tanzania? Kwa majina naitwa John Timba, kutoka Mwanza, Tanzania. Leo bwana nimeweza kusimama hapa mbele yako. Lengo na madhumuni ni kuzungumzia filamu ambayo imeweza kuleta taharuki kwa baadhi ya watu. Baada ya watu kuwa wameiona filamu hii hapa, imeweza kuwachanganya watu wengi sana na kuwafanya wawe na maswali mengi sana ambao wameweza kuniuliza kwamba ni kwa nini nimeweza kufanya movie ambayo imeweza kufanana na ya Kanumba. Nikisema movie ya Kanumba namaanisha ile Magic House. Magic House bwana ni movie ambayo ukiangalia filamu hii hapa unaweza ukajua kwamba ni Kanumba mwenyewe, lakini huyu sio Kanumba. Huyu aliyosimama hapa katika filamu hii hapa ni mimi mwenyewe ambao ni John, ambao nimecheza hii movie ambayo imeweza kuwachanganya watu wengi sana. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuweza kuwaelewesha watu wote ambao wameweza kuniuliza maswali ya kuhusiana na hii filamu. Bwana, hii filamu nimeweza kuifanya mwenyewe na nimeweza kuifanya na baadhi ya madirector ambao tuliweza kukaa tukaweza kushare idea na tuanza kurekodi filamu hii. Kama nilivyokuambia mwanzo, inajulikana kwa jina la Anta. Anta kweli ukiangalia maudhui yake, kuna baadhi ya sini ambazo nimezifanya mithili ya Magic House, lakini nimefanya vile kwa sababu yani vitendo vya filamu hii, yani sini ambazo nimezicheza katika movie hii, vitendo ni tofauti, lakini mavazi na jinsi ambavyo nilivyokuwa naonekana, kweli nimeonekana kama Kanumba, lakini vile vitendo na story, yani story ya filamu ambavyo tulivyoitengeneza iko tofauti na story ya Kanumba the Great. Lakini pia sini ambazo tuliziandika ambazo tumeweza kuzicheza katika hii filamu na zenyewe pia ziko tofauti na sini ambazo amezicheza Kanumba. Lakini kuna baadhi ya sini ambayo nilionekana kwamba mlango unajifungua zeni nikaingia. Mlango ulijifungua nikaingia ndani, lakini ile reaction ya mlango wa kujifungua ilionekana ni kama vile nimekopi kwa Steven Charles, kwa sababu na yeye kuna baadhi ya filamu ambayo alifanya design kama hiyo. Mimi sikukopi katika idea yangu na filamu yangu ambavyo nilivyokuwa nimeipangilia mchoro mzima wa filamu yangu, ndivyo nilivyochora script na inavyotakiwa iwe, japokuwa watu wengi wameweza kujaji sana maswali mengi sana, lakini mimi niseme kwamba unajua katika utunzi unaweza ukatunga kitu kikaendana na mtu yani tuseme unaweza ukatunga kitu ambacho tayari kimeshafanyika, na hata kama hakijafanyika unaweza ukafanya kitu ambacho mtu mwingine anafikiria kukifanya. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya wa mimi kufanya movie ambayo imefanana kama ya Kanumba. Huwezi jua kwamba mimi ndo nilioanza au yeye ndo alioanza, lakini ni kwa sababu sisi wengine tuna majina machanga na hatujulikani, ndio maana ukifanya kitu unaonekana kwamba umeiga. Lakini mimi naweza nikasema kwamba hii filamu nimeweza kufanya kabla ya Kanumba. Nimefanya kabla ya Kanumba na ni idea ambayo niliipata mimi kama mimi nikaichora, then tukaingia location tukaanza kutengeneza kazi, lakini movie yangu pia ikachelewa kutoka. Ilitangulia movie ya Kanumba ndipo ikafuata movie yangu. Kwa hiyo ilivyofuata movie yangu ndo inawaleta yani inawachanganya watu. Wanajiuliza kwamba mimi nimekopi, lakini kiukweli mimi sikuweza kumkopi Kanumba, lakini ni kwa sababu yule ni mtu ambayo alikuwa tayari amenitangulia kisoko. Nikisema kunitangulia kisoko, yani ni mtu ambaye alikuwa anafanya filamu zinaonekana hapo kwa hapo, lakini sisi wengine tulikuwa bado tunayatafuta masoko ili kuweza kufikisha filamu zetu. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi niwaalike tu kwamba kwa yule ambaye hajawahi kuiona filamu hii, unaweza ukaingia katika YouTube ya Mzawa Media, ukisearch Anta, utaweza kuipata filamu hii mwanzo mpaka mwisho. Ni filamu ambayo ni nzuri sana, inavutia, yani kifupi tuseme kwamba inavutia. Na katika filamu kuna baadhi ya sini ambazo pia nikikaa huwa zinanifanya nipate msisimko, hususan sini ambayo nilicheza nikiwa ninafufuka makaburini. Ni sini ya kipekee sana ambayo hata ukiangalia katika filamu ya Kanumba ambayo mnasema kwamba nimefananisha, vile vitu havimo.
Antasia. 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 Amka, amka. Za asubuhi, Antasia.
Sawa tu dokta.
Vipi hali yako, unaendeleaje?
Niko poa tu, mkono unauma.
Mkono unauma. Pole, ni kwa sababu ya sindano ambayo tulikuwa tumeweka hapo.
Vipi hali ya mama?
Mama anaendelea vizuri. Sawa. Lakini napenda uweze kurudi kwenye chumba chako. Naona umelala na mama kitanda kimoja. Sawa? Rudi kule kwenye kitanda chako ili mtu aweze kumuona mama na kukaa naye ili aweze kuja, sawa?
Ah, sawa.
Mama, shikamoo. Samahani mama, naomba nikupime pressure tuweze kuona pressure yako imefikia wapi. Sawa? Nina mkono. Pole. Mama, nitakuja kuona baadaye. Sawa? Ugua pole.